Luqma, ha? Luqma moja tu, chakula kidogo tu umempelekea mtu maskini, hana chakula, hana mbele, hana nyuma, we umemtilia nyumbani kake chakula, umemfurahisha, umemfurahisha, yaweza kukutia peponi hiyo, yaweza kukutia peponi. Hata tabassumuk fi wajhi akhik yaweza kukutia peponi, kwa sababu habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, inna akthara ma yudkhilu al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Kitu kikubwa ambacho kwamba kikubwa kitachokutia wewe peponi, uwe mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha tabia yako ni mzuri. Hakusema toeni pesa wala nini wala nini, tabia mzuri tu, maneno mazuri. Mtu amekuja umezungumza naye vizuri mpaka akaondoka na alhali yeye ni farhan. Hukumudhi mtu kwa maneno yako, hukumshtua mtu, hukumpiga mtu, hukumtukana mtu, hukufanya kitu kibaya wewe, hukusema dhulmu, ulimi wako hukusema urongo, hukuchukua haki za binadamu kwa ulimi wako, utaenda peponi moja kwa moja, utaenda peponi. Husnul khuluq, tabia njema ya kupeleka wewe mpaka peponi. Tabia njema, vitu nyingi ukizifanya za kupeleka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ukiingia peponi, hata kama hapa duniani ulikuwa una tabu, una shida, pengine huna renti, pesa za kutoa, pengine huna chakula, siku moja ukila, siku moja huli, umepita tabu, utaletwa kesho siku ya Kiyama. Abasun nas, ataletwa kesho siku ya Kiyama, ambao kwamba alikuwa ana shida miaka yote, ana shida katika dunia, ataletwa, atatiwa kwenye pepo mara moja. Si atatiwa kwenye pepo, akitolewa ataulizwa na malaikatur rahman, ataambia hal raaita bu'san qat, hata siku moja umekuona tabu wewe duniani? Atasahau tabu zake zote za duniani, kwa sababu pepo hakuna mfano wake, utamu wake na raha yake na vile watu ambao kwamba utaishi na wao, utaona ajabu, utasahau ile tabu yote ya dunia. Pepo ilikuwa ni ghaya ya watu muuminin. Wakisikia pepo walikuwa hawalali usiku, hawalali mchana, kwa sababu ya pepo tu, kwa ajili ya kuingia peponi pamoja na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wema walikuwa qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Wema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wamefanya wenyewe tu, walikuwa wametoa katika pesa zao, wasema mimi kama nimepata 100, 20 nitatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wamefanya nasibu kubwa, wamemwachia yule maskini fakiri, lazima naye apate. Isiwe wewe una jirani maskini, waingiza chakula nyumbani kwako na jirani waangalia tu, jirani waangalia saa zote, wewe huna habari. Watoto wako unawavesha kila kitu, makabati yamejaa nguo, watoto wa kimaskini wakupitia saa zote, wewe hata huna habari. Mmoja amevaa nguo juu, mmoja hakuvaa nguo chini, wewe huna habari kabisa. Mtoto wako ana makabati imejaa nguo. Ramadhani keti, zungumza na mke wako, mwambie njoo tuangalie hizi nguo zetu hizi, tuzitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto apate baraka na yeye. Wewe mama, nguo zako punguza kidogo, wapatie maskini wengine hata hawana mavazi. Juzi natembea na napita mahali, mama amelala taabani, taabani, dhaifa, amelala hata nguo za juu hana kabisa, hakuvaa nguo. Na Waislamu leo makabatini kwao zimejaa nguo, hata hawana habari. Niliposhuka nikamwangalia mama, nikamwambia mama, una haja gani wewe? Kitu gani ambacho kwamba ni muhimu kwako? Asema kwa binadamu mimi sina haja yote, haja yangu yote iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almar'atu alqani'a, hana chochote. Na mimi mtu gani akusimamia wewe chakula chako, mavazi yako, kila kitu chako, nani anayekuangalia? Asema sisi tuaenda tu bilbaraka, sina dakhli yoyote mahali popote, kitu kinachoingia nyumbani kwangu kwa mwezi pesa kadhaa sina, lakini naenda tu, pengine Muislamu akinisaidia kwa kitu fulani, na hiyo huwa ni Mola amemtuma kunipatia. Hivyo ananiambia mama, yakini kiasi gani hiyo?
Sema nadaiwa renti ya miezi 4 sijatoa. Renti yake ni ngapi wajua? Watu sisi tuakiti nyumba renti ni 200,000, 300,000, yeye renti yake ni 1,500. Lakini hana hiyo 1,500 kulipa renti. Nimeingia nyumbani kwake, room yake haina choo, haina dirisha, mlango tu utaingia ni kama box. Utaingia hivi ni kama box, ni kama forn ndani yake. Jua kali kama hii, mama kama huyo mgonjwa amepita miaka 75 amepita, lakini yuko mahali kama hiyo. Na Waislamu mpitia uregea, humwangalia tu hamoni. Wema wako pia. Wema waliposikia kitu kama hicho wamesimama, wamemfurahisha mama kama huyo, wamechukua ile bili yake kuitoa. Watafanya mambo mema mpaka mama wao aridhike. Lakini huu ni mfano, na wengine ni wengi walikuwa wako. Kila mmoja akimshika moja tu, akifurahika naye, ampeleke mpaka peponi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiketi ahibai fillah, tusiketi sana kusema kesho, kesho kutwa. Taswif. Taswif ni kutoka kwa shaitani, lakini khairul birri ajilu. Tukitaka kufanya mema tufanye ni mema haraka haraka. Tusingojee kesho, tusingojee kesho, kwa sababu sisi mfano wetu ni Abu Bakr as-Siddiq, mfano wetu ni Umar al-Faruq, mfano wetu ni Umar na Uthman na Ali. Ni wale wema walikuwa wakitoa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yu'ti ataa man la yakhsha al-faqr. Kana fi Ramadan karih al-mursala salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hakuulizwa kitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila amekitoa. Na mimi na wewe kama hatuna 100 kutoa, tutoeni 20, toeni 10, toeni hata 5, hata mchekee yule, mfurahishe, tutia moyo, tia furaha zile katika moyo ya binadamu. Inna min ahabbil a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Katika mambo ambayo kwamba ni mazuri sana katika hii Ramadhani na katika amal salih utakazozifanya ni sururun tudkhiluhu ala muslim, kutia furaha katika nyumba, kutia furaha katika kalbi ya binadamu. Ha? Sururun tudkhiluhu ala muslim tatrudu anhu ju'a, takshifu anhu kurba, taqdi anhu au taqdi anhu ju'a au tatrudu anhu ju'an au taqdi anhu daina. Kitu kizuri ni kutia furaha katika kalbi ya binadamu, muondolee kurba yake. Mtu ana kurba, ana shida, amekuelezea, kama utaweza kumuondolea muondolee shida kama hiyo. Kisha tatrudu anhu ju'an, kama ana njaa, umesikia kama ndugu yako ana njaa, nenda mtilie chakula. Mtilie chakula. Ukimtilia chakula ni katika vitu ambazo kwamba ni mzuri mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, ayul islami khair, Islamu gani ndiyo mzuri sana? Akasema an tut'ima at-ta'ama wa an tufshi salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Islamu mzuri ni kulisha chakula, kisha msalimie mtu ambaye kwamba umjuae na usiyomjua, msalimie. Ukifanya kazi kama hiyo, waenda kuishi pamoja na wema. Wema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu akasema, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahumullahu sharra dhalik. Amewaokoa Mungu Subhanahu wa Ta'ala shari na siku kama hiyo, shari ya siku kama hiyo. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia jannatan wa hariran kwa sababu walikuwa wakilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tukilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamaa yetu ni kuwa pamoja na hao, tamaa yetu ni kuwa pamoja na wema, tamaa yetu ni kuwa pamoja na Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ayyuma mri'in at'ama, ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahu Allahu min thimari aljanna. Mtu yoyote atakayemlisha mwenzake ambao kwamba ana njaa, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia thimarul janna.
Wa ayyuma mu'minin kasa mu'minan ala uryin kasahu Allahu min hulalil janna. Umveshe mtu hapa ambao kwamba hana nguo, umesikia masakini ni kadhaa hawana nguo, wewe umeingia nyumbani kwako ukazitoa nguo zako, ukazitoa nguo za watoto wako, ukazipunguza kidogo, za mke wako ukazipunguza. Chukua wewe maskini, vaa na wewe, mimi ninavaa na wewe uvae, mimi ninakula na wewe ule. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Kwa Mola imesajiliwa hiyo, imesajiliwa. Leo tuko katika Ramadhani, ikhwani, tufanyeni tasjil na sisi majina yetu yaende peponi. Leo isemekane, leo tuwatoka msikitini, jina langu mimi limeandikwa katika alfaizina biljinan. Isemekane malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, tia tu nia njema kwa sasa, mimi nikitoka hapa msikitini nitafanya kadha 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 kadha. Ania matiya, fanya mema, tia niani kwako. Mimi hata kana sina nyingi, lakini ile chache ambayo kwamba Mungu amenipatia na mimi nitafanya. Hata imatatul adha min at-tariq sadaqa, fanya kitu chochote, tia nia njema tu, ili ukitoka wewe ghaya yako iwe na wewe jina lako leo kuandikwa katika sijillul faizina bil jinan, sijillul faizina bil jinan. Tumwombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie mema, na tumwombeni Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye wema na tufanye mema. Amin amin, walhamdulillahi rabbil alamin.